Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kutazama.
Na waziri wa mazingira Soipan Tuya amewakosoa wale wanaoshutumu ubomozi wa nyumba zilizojengwa karibu na mito, akisema shughuli hiyo itaendelea hadi ardhi hiyo itakaporejeshewa serikali.
Akiongea mjini Embu wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mazingira, Tuya aliwatahadharisha watu walionyakua ardhi ya misitu, chemichemi za maji na maeneo mengine yaliyo chini ya ulinzi wa serikali kuhama mara moja.
Siku ya mazingira ulimwenguni iliadhimishwa kwa shughuli za upanzi wa miti katika kaunti mbalimbali kote nchini.
Na hii mchanga unajua unaweza pata hata ilizika mtu. Watu wengi unafikiria wamezikwaje na hii mchanga?